Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Mheshimiwa Hussein Bashe, kama unanisikia, kuna ujumbe umekuja kwenye kifaa unachotumia wa kukuhitaji ku unmute microphone. Karibu sana.
Yes. Habari ya kazi kaka?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri, niko barabarani, network sio nzuri, lakini nikasema ni join angalau kidogo, itakapokatikia basi itakuwa ni hapo.
Ndio. Hakuna tatizo. Karibu sana, na kwa haraka haraka nikupe tu briefing ya iliyokuwa inaendelea. Wizara ya Kilimo ni moja kati ya wizara ambayo imetajwa na wazungumzaji nadhani wote, kila mmoja amepongeza dhamira ya serikali ukiendeleza kilimo kwa namna hii ya sasa ya kutazama maeneo yale yote ya msingi ambayo yalikuwa ni matatizo ambayo yalikuwa hayaonekani kwa kipindi cha nyuma. Sasa ili tusipoteze kabla hujatia neno, nataka nikupitishe kwenye maeneo mawili tu ambayo tulitamani uyazungumzie. Sasa utaangalia namna ya kuyaweka, yasikubane, unaweza ukazungumza tu namna ambavyo unaweza ukayaweka wewe. Kwanza kabisa ni nafasi ya sekta ya kilimo katika bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2022 2023. Baadhi ya mambo yamezungumzwa, lakini ni vizuri kusikia kauli ya waziri mwenye dhamana wa wizara hiyo. Na jambo la pili ni kwa kiasi gani bajeti kuu hii ya mwaka huu sasa inatoa mwanga katika kuelekea kutimiza malengo yale makubwa kabisa ya ajenda 1030. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, unaweza ukaweka kwa namna ambayo wewe unaweza ukaona inafaa. Karibu sana.
Nashukuru. Kwanza mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania na watu wote ambao wamekuwa for a very long time waki speak out kuhusu umuhimu wa uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Lakini la pili, nashukuru sana kuwepo kwa utashi wa kisiasa. Unajua katika mataifa yetu haya ya ulimwengu wa tatu, political will ya top office ni muhimu sana kwenye kudrive policy direction na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nishukuru kwa dhati kabisa kwamba na utashi wa kisiasa unaonyeshwa na Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu, katika kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji, lakini change of mindset iliyoko Wizara ya Fedha, kuona kwamba the driver mkuu wa ukuaji wa uchumi wa nchi itakuwa ni sekta za uzalishaji, na kuweza kuzipa fursa katika mipango ya serikali hasa ya allocation of resources, lakini vile vile hata instrument za fiscal measures ambazo zinakuwa zinaangaliwa. Mkiangalia safari hii katika mabadiliko ya sheria mbalimbali, utaona incentives ambazo zimewekwa kwenye zinazogusa moja kwa moja kwenye sekta za uzalishaji kama swala la mbolea limepata some incentives za kikodi, lakini na kuwepo kwa mazingira ambayo inapewa priority kama ni eneo muhimu. Jambo la msingi ambalo nitaka niseme kwamba investment ya agriculture is a long term, na threats za kwenye sekta ya kilimo ziko wazi nyingi, za mazingira kama tunavyoona mabadiliko ya tabia nchi, challenge za supply chain ambazo zinapelekea gharama za uzalishaji kuongezeka, na vile vile kwenye kunapotokea disruption ya supply chain kama tunavyoona saizi duniani, mkulima anaathirika two ways. Anaathirika sokoni, lakini anaathirika kwenye gharama za uwekezaji. Kwa hiyo serikali imeanza hii safari na ni jambo jema, na matokeo yake hatuwezi kuyaona kesho wala kesho kutwa, lakini down the line in the next 3, 4, 5 years tutaona impact ya hatua hizi ambazo serikali inachukua. Na mkitazama bajeti ya Wizara ya Kilimo, kwa maana ya kilimo cha mazao, inakwenda in total to 951 billion. Lakini hizi fedha zimeenda wapi? Moja, zimeenda kwenye seed multiplication and research and development, kwenye utafiti na uzalishaji wa mbegu. Na mbegu gani? Ni mbegu bora za mazao yote ya kilimo, kuanzia cereal na non-cereal crops. Na utaona hizi fedha tumewapa nani? Serikali imeallocate fedha kwenda TARI. TARI ndiye kiini cha utafiti wa masuala ya kilimo katika nchi yetu. Lakini la pili, utaona hizi fedha zimeenda wapi? Zimeenda, tunapeleka ASA. ASA kufanya nini? Kufanya multiplication.
kwa ajili ya kuweza kupatikana kwa certified seed, kwa sababu equation ya tija ni muunganiko wa vitu vingi. Cha kwanza tunaanza na utafiti, upatikanaji wa mbegu bora, yani input na component ya input ina mbegu bora, ina vitendea kazi, ina mbolea na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba fedha zimeenda kule, lakini zimeenda kufanya nini? Tumeenda kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya kuzalisha mbegu na kuhifadhi mbegu bora, kwa sababu unaweza ukazalisha halafu as a country huna miundombinu ya kuhifadhi mbegu ili ziweze kukutana na mkulima kesho kutwa. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo serikali imeliwekea kipaumbele. Lakini eneo lingine ambalo serikali imeliwekea kipaumbele ni investment ya irrigation. Na mimi nimemwona dada Sinika hapa kwenye, nimemkuta ndo anaongea mwisho. Tuna kazi tunafanya na World Bank sasa hivi, ingawa yeye amesema haongei kwa niaba ya World Bank, lakini tuna kazi tunafanya na World Bank. Na kazi hii iko kwenye eneo gani? Ni tunaiangalia irrigation ecosystem yote. Na sasa hivi kumeibuka hizi zinaitwa micro irrigation. Watu wana plot ya eka moja, lakini anatumia teknolojia rahisi za kupampu maji na kuweza kutumia maji efficiently. Kwa hiyo na imekuwa ni sehemu ambayo tutaipa support. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza kwenye irrigations. Lakini tunaenda kudefine kilimo as a business. Kama mtaangalia ripoti ya hali ya uchumi iliyotolewa na Wizara ya Fedha, for the first time zao kama mchele, export value ya mchele imekuwa ni kubwa mno kuliko korosho, kuliko pamba, kuliko tumbaku. Sasa hii inaonyesha kwamba the future of agricultural business itakuwa driven zaidi na chakula, and that's where the government wants to put effort. Lakini vile vile this direction ndio itakayoondoa watu wengi walioko kwenye dimbwi la umaskini, kwa sababu sehemu kubwa ya population ya nguvu kazi ya nchi yetu imewekeza katika kilimo. Sasa kama tumeajiri watu wengi kwenye kilimo na huko ndiko population kubwa ipo, kwa hiyo tunapoangalia watu gani ni maskini, ni walioko kwenye sekta ya kilimo. Na indicator ya kwanza, chukua ratio ya population na GDP contribution ya hiyo idadi kubwa ya watu, inakuonyesha ni namna gani ambako tuna sehemu kubwa ya watu walioko kwenye umaskini. Kwa hiyo hizi ni effort ambazo serikali inafanya, na mimi personally kabisa, hata kama sikuwa waziri wa kilimo leo, kitu pekee ambacho naweza nikasema kwa Watanzania, this regime ya awamu ya sita imeonyesha both political and dhamira ya kuwekeza rasilimali kwenye eneo hili la uzalishaji. Na hatujaenda kuwekeza rasilimali kwenye semina, hatujaenda kuwekeza rasilimali kwenye makongamano. Serikali imeenda kuwekeza rasilimali kwenye utafiti, imeenda kuwekeza rasilimali kwenye seed multiplication ili tujitosheleze upatikanaji wa mbegu bora, kwa sababu huwezi kupata productivity kama hauna mbegu bora. Lakini tunaenda kuwekeza kwenye extension services. Unaweza ukawa na mbegu bora, unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama mkulima hajapata elimu anayostahili kuipata, hauwezi kuweza kuunlock matatizo yaliyoko kwenye tija. Kwa hiyo it's a very good drive ambayo serikali imeanza, na mimi naamini kwamba this is a long term journey, sio jambo la siku moja wala la siku mbili. We need to invest for the next 5-10 years as a country ili tuweze kufikia dhamira ya kuweza kuigrow sekta hii kwenye wastani wa 10%. The growth of agricultural sector ikifika 10%, ninaamini kwamba tutaondoa Watanzania wengi sana kwenye poverty. Na mindset ya agriculture sasa hivi, na ukimsikia rais anavyoongea na serikalini, imekuwa ni wealth creation, kwa sababu kumekuwa kuna dhana ya kulima kwa ajili ya food security. Swala la usalama wa chakula sio idadi ya magunia, is about the purchasing power. Narudia tena kwa watu walioko kwenye cycle na wasomi, nendeni tu mkachukue taarifa ya hali ya uchumi, it will show us where sisi kama nchi ni wapi tunatakiwa kwenda kwenye agricultural sector. Food is the future, na food ndio maeneo ambayo yatakapotuondoa katika umaskini. Kwa hiyo serikali imeonyesha hii dhamira, imetoa fedha, na sisi kama watekelezaji wa bajeti naamini disbursement ya funding, na sehemu kubwa ya hii hela ukiangalia ni fedha za ndani.
ambazo tuna uhakika zitaweza kuweza kufika na kuweza kuwa disbursed na kwenda kuwa implemented. Hata ukiritimba uliokuwepo wa procurement procedure, you will see kuanzia July, August, miradi mingi iliyokuwa imetajwa katika bajeti ya Wizara ya Kilimo na imetajwa kwenye bajeti kuu, mtaiona execution inaanza, kwa maana ya kwamba kama ni procurement zimeshaanza mapema na vitu vya namna, ili tuweze kukimbizana na time. Bigger threat ambayo inatukabili kama nchi ni masuala mawili. Moja ni athari za mazingira. Kwa hiyo lazima tu opt to that direction ya smart mode of agriculture, na hii ndio unaona matumizi ya teknolojia za umwagiliaji na vitu vya namna hiyo. Lakini jambo jingine ni hali ilivyo duniani sasa hivi, disruption ya supply chain inaweza ikatuathiri kwa miaka miwili mitatu, na serikali imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kusubsidize vitu kama fertilizer, lakini wakati huo huo kutujengea mazingira ambayo yanatufanya sisi kama nchi kuweza kujitosheleza kwa mbolea zetu wenyewe na kuzipa local processors na local producers center stage kwenye swala la uzalishaji wa mbolea na kuwapa incentive scheme. Lakini tunaenda kwenye mifumo ya block system kwa sababu agriculture secret is economies of scale. Kwa hiyo tunahama kwenye huu mfumo wa kufikiri kwamba kilimo ni lazima kiendeshwe kwa 0.2 hectare au 0.5 hectares na kuanza kuwaza kwamba wakulima wetu walioko vijijini, serikali inachukua jukumu kuprepare a bigger part of the land na kuwapanga kwenye block system na kuwapa nafasi ya kuanza kuwa wakulima angalau wa ekari 10, 15, 20. That's the direction ambayo tunataka kuchukua. Tukifanikiwa hiyo, maana yake tutapunguza population in a longer term kwenye agro shambani, wataenda kwenye value addition.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, lakini kabla sijakuacha naomba kidogo tuongezee hapa. Sasa tunaona kabisa kwamba bajeti hii imewekeza zaidi kwenye uzalishaji wa mazao, na umezungumza kwamba future ya agriculture inaweza ikawa ni food crops hizi pamoja na hizo cash crops. Sasa vipi kwenye uhakika wa masoko? Hebu hili likoje hili? Kwa sababu umesema supply chain inaweza ikarudi ikachelewa kurudi labda miaka miwili ndio inaweza kurudi sawa. Sasa vipi kwenye uhakika wa masoko ili bidhaa zisije zikawa zinajaa masokoni na wananchi wakawa wanapata hasara hata kama tayari wameshasaidiwa maeneo mengi na serikali? Karibu Mheshimiwa Waziri.
Kwanza soko, markets are there. Markets zipo. Je, swali la kujiuliza, tuna meet standards za sokoni? Hiyo ndio kitu muhimu. Na ukiangalia kwa kipindi cha kama mwaka mmoja miwili, mtaona kwamba Tanzania imefungua masoko mengi sana ya mazao ya kilimo kama nchi. Na rais amekuwa a very good person ambaye ameenda kuibrand nchi kwamba we can trade, we can trade, we can trade. Ukiona rais ameenda nje sehemu nyingi sana, one message anayezungumzia ni trading. Kwa hiyo market is there. Challenge tuliyokuwa nayo kama nchi ni commit standards za sokoni. Kwa hiyo utaona ndani ya serikali tumefanya reforms nyingi sana, especially kwa sababu biashara ya kilimo na mazao ya kilimo hasa ya chakula yanakuwa guided na international standards. Lazima tuweze kumeet hizo. Ndio maana sasa hivi kama nchi tunayo the first Plant Health Authority, tulikuwa hatuna, sasa hivi tuna Tanzania Plant Health Authority ili kuweza kuzipatia traders wetu waweze kupata certification na waweze kufikia kwenye masoko. I'm not very worried na uwepo wa soko mimi kama upande wa uzalishaji. Sina shaka sana. Tuna soko la ndani ambalo ni kubwa sana, lakini tuna soko la EAC ambalo ni kubwa sana, tuna soko la Gulf GCC market ambalo ni kubwa sana hasa kwenye horticulture. Utaona sisi ndani ya mwaka mmoja mazao ya horticulture yamedouble export value yake. Tumeongeza export ya, let me give you the number 2020 na 2021. Ukiangalia mazao na specifically ya chakula, na hii ni indication tu ya kwamba we have a good market outside. Mazao mfano kama mazao ya horticulture, 2020 tuli export value ya $274 million, lakini 2021 we went to $373 million, increase ya 36%. Zao kama rice limeongezeka kutoka export value yetu imeongezeka kutoka dola 143 kwenda dola milioni 301. Ukiangalia mazao ya mahindi, maharage, the value has grown up from 330 million to 517. Kwa hiyo sisi kama nchi we can control two things kumeet soko. Moja, volume; pili, quality. Na jambo ambalo linafanyiwa kazi sana na wakulima, na wakulima wetu sasa hivi wameimprove sana kwenye swala la ubora. Na international certification na accreditation za taasisi zetu tumeanza kupata. Also our private sector wanafanya kazi nzuri sana ya kuweza ku open up international market, especially EAC market na masoko kama ya Europe. We are selling a lot of crops to Europe. Kwa Tanzania tunauza mchele EU sasa hivi. Tunauza mchele EU. That tells kwamba tumeanza kumeet the international standards za mazao yetu. Kwa mimi siko very worried na market sana. I'm not very worried. Mimi niko worried na cost of production, niko worried na technology, niko worried na quality ambazo ni vitu vilivyomo ndani ya mipaka yetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo hayo mazuri. Nadhani wafuatiliaji wetu wote watakuwa wamekupata vizuri kabisa. Kwa sababu ya changamoto ya muda sitazungumza chochote sasa hivi, tutakuja kufanya majumuisho ya pamoja. Ninaomba moja kwa moja niende kwa Maida Waziri Juma, Madam Maida Waziri Juma.